Ndio mkoko unalika maua, lakini vile vile hali si hali, tunatamani tuendelee. Muda ndio huo, awamu yetu hii ya tatu sasa hivi. Kwako wewe mtazamaji, karibu tena, ni Dira ya Mwanamke, kipindi hewani ukiwa nami Rahma Swale pamoja na Abla Nahida. Malezi ni tuweza kusema na kitabu kizito, kitabu kinene chenye kurasa nyingi, na hata tukisema leo tumepata fursa kama hii Abla Nahida, hatuwezi maliza.
Ewa. Naam. Kweli hatumalizi.
Naam. Karibu tena Ustadha.
Ni somo kubwa sana na ni somo muhimu na ni somo gumu, wala hakuna aliyefuzu. Hata uwe nani wewe kwenye malezi haufuzu, lakini tunataka tujaribu, tusipuuze.
Naam.
Ushaona? Kwa hivyo sasa pale ukimpa nasiha nzuri, akirudi utakuwa we daima ni mwenye kutoa nasiha katika ule umri ambao ni 14 mpaka anaoa, anaolewa, anajukuu. We una jukuu, yes, yashazaa. Wewe kwa watoto wake pia usisahau kumkumbusha, mwanangu, nilikulea hivi nikakufunza hivi, kwa hivyo na wewe usichelewe. Huu wakati huyu mfanye huyu mfanye. Ukimwona anatukana tukana na laani laani, unamstopisha. Mama, mimi sikukulea hivyo. Babangu, kwa nini unafanya hivyo? Usiwe mkali kwa mke wako, mwanamke hatolewi ukali, na wewe mwanamke usimtolee ukali mume. Hivi ndio mwisho. We unakuwa maadhali uko hai, ulezi hauishi.
Na hii repetition Abla Nahida, mi ninao watoto wangu wawili alhamdulillah, na wako katika age hii ambapo sasa hivi ni swala hili la saa zote uwakumbushe kuswali.
Naam, ya 7 mpaka 14. Okay,
Yes, nime notice kwamba I always have to remind them.
ndio.
So I'm like, when will you guys like face me siku moja mniambie mama, sisi tuenda kuswali sasa.
No,
So hii repetition, does it work?
it works na inahitajia repetition. Binadamu akili yetu inakuwa na vitu vingi, sio kuwa tushakuwa wakubwa, lakini wale watoto katika hiyo age tunaizungumza ya sala ya miaka 7 mpaka pale, tunataka tukumbuke kuna masomo skuli na si somo moja, masomo mengi, activities nyingi, mambo mengi, kuna marafiki.
Naam.
Na sasa nikikwambia kuna hivi vitu vinatusaidia ulezi, media, lakini kwa njia ambayo sisi wazazi tunamwachia mtoto iPad, hatutaki kujua kwa sababu hanikeri, hatotaka kutoka, hatotaka marafiki.
On YouTube.
Lakini hiyo YouTube kuna vitu vingapi ambavyo ni madhara kwake. Mimi sitaki kujua, nishampa shanyamaza.
Vingi sana.
Kile kijidogo nacho cha kufika miaka 7 cha kuswali, haswali kwa sababu ushampa ile, ushamwachia, na wewe huna time. Manake okay, nakupa kwa 1 hour, nakupa half an hour, unampokonya, unamwambia sasa itafika time ya swala, kajitayarishe. Sisi tunawakumbusha mambo ya skuli mara milioni, au vipi?
Kweli.
Homework huna leo, akiingia tu mtoto, huna homework, usije kesho ukapigwa, usije ukafukuzwa. Nguo zao tunaziweka safi, vitu vyao vya shule tunaviuliza, na unakaa naye kumfanyia homework asipate zero wala asifanyiwe cross mwanayo. Iko wapi kuhimiza kuswali na kusoma Qur'ani? Wazazi wangapi hawawasimamii Qur'ani kuisoma watoto wao nyumbani? Ashasoma skuli basi. Lakini mimi kama mzazi, mimi sishindane na mume wangu kama manake yeye hanisaidii ulezi. Mimi nitakwenda ulizwa mwenyewe na kitabu changu, na yote yanaandikwa na yule baba naye na yake. Mimi kama sisi ni walezi kweli, magharibi nafikiri watoto wote wako nyumbani au vipi?
Naam.
Sasa swali ni magharibi, baina ya magharibi na isha ni 1 hour na kitu. 1 hour inatutosha ikiwa kila siku tutafanya hii kuripiti ya chochote, tukaende tusome Qur'ani. Kama nilivyoweka kuwafanyisha homework, homework ya skuli, skuli haina faida kesho, lakini haya tusome Qur'ani, tukumbushane hadithi moja pale pale niliwafunza nini kufanya hichi, hivi tufanye vipi, hivi tufanye vipi. Kisha kuna dua ndani ya Qur'ani, sisi tunataka watoto wetu wafanye haya, especially sala, dua alokuwa anaiomba Nabii Ibrahim alayhi salam,
Naam. Alayhi salam. Naam.
Rabbi ij'alni muqiman salati wa min dhurriyyati, ya Allah nijalie mimi mwenye kusimamisha sala zangu na watoto wangu.
Wa min dhurriyatihi.
Hii dua aliomba rafiki yangu, alikuwa na mashtaka kama hivyo, vipi niwaambie, vipi niwahimize? Asema nikawa saa yote na mume wangu namfundisha, anaiomba anaiomba anaiomba. Tulikuwa tukipiga kelele mara 10, jamani, sala sala, adhana nyumbani shadhini, hakuna anayetushughulikia. Lakini kila tukiripiti hii dua na kuiomba, na Allah dua hairudishi, na wewe unajiombea nafsi yako na watoto wako. Allah alimkubalia dua. Siku moja asema amekuja rafiki yangu kututembelea, ina adhin magharibi, kila mmoja watu wa kiume anakimbia msikitini, watu wa kike haya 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 haya. Amekaa huyo anamwambia, Mashallah, mashallah, umelea vipi hawa watoto? Adhana haijeshi, kila mmoja anakimbia kwenda kutawadha na wale wanamfuata baba yao kwenda msikitini. Akamwambia dua tunazo kwenye Qurani, lakini si Qurani tungefanya ni kitabu cha special time, special month.
Wallahi. Subhanallah.
La, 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 Ramadhani tukifiwa, kufanyiwa dawa, kuzunguliwa, njoo nikusomee, njoo nikusomee.
Ramadhan eh?
Ah, Qurani sio hivi. Malezi yamo ndani ya Qurani mamangu, yamo ndani ya Qurani. Dua zimo ndani ya Qurani za kutusaidia. Malezi ni mtihani mkubwa mama. Alikuwa hakupewa mtoto leo anasikitika.
Ni kweli. Anasikitika sana.
Wallahi angejua Mwenyezi Mungu amemkosesha kitu gani, labda watoto wale wasingekuwa kheri kwake.
Masulia makubwa.
Ingekuwa tabu, na yeye anawataka wafanye hivyo. Wajua wazazi siku zote tunawatakia kheri watoto wetu. Lakini unapata saa nyingine watoto ambao ya Allah. Kwa hivyo mama, malezi ni mtihani, na vipi tutajibu question yake? Nimekupa watoto, Allah akakwambia sasa chini wewe unajaza jawabu.
Ad'uni astajib lakum.
Ya Allah, nakushukuru kwa kunipa watoto. Leo nyumba zimejaa watoto, malezi hamna. Hamna malezi.
Ndio yale ad'uni astajib lakum, lakini
Ehe. Nabii Ibrahim mamangu alikaa miaka hana mtoto, lakini nyumba yake ilikuwa imejaa saada, furaha. Sisi leo tumejaza mitoto, raha hamna. Ni kelele tu ziko ndani ya nyumba na kupigana watu na kuteta.
Tujiuliza ni kwamba tumeomba sana sana ama tuombacho hatujui twakilekeza vipi.
Tunaomba makosa. Sisi dua zetu ni hasikii.
Tunaomba makosa.
Hiyo ni dua. Malaika akwambia amin na hatosikia. Mwenyezi Mungu atakulani. Haya, amin, malaika anaitikia, wewe mwenyewe. Ah, toa wasikia, amin shachoka. Amin. Haya sio maneno ya kusema mzazi. Omba dua, wasemeshe vizuri. Mapenzi yanakwisha ikifika mtoto na miaka 7, hata maskini ile kushikwa akabusiwa ukakaa naye ukamuuliza. Watoto wanataka kuwa karibu na wazazi jamani.
Na hasa wakikaribia ile puberty stage, eh?
Wanataka, maanake hata siri zao utazipata. Mtoto wa kike leo anapushiwa kule na mama na baba, anatafuta love kutoka nje, marafiki ndio watampa love.
True.
Love gani ile? Mimi mtoto wangu wa kike nataka nimvute karibu, niwe rafiki yangu, akiwa na siri zake aniambie.
Ya kupotosha.
Mimi nikiwa tu marafiki ndio wanaombiana siri. We rafiki yako unampa mangapi naye nakupa mangapi yake? Watoto wa kiume na baba zao, lakini mababa wako mbioni, mama mbioni, sijui tukimbilia nini ya Rabbi. Halafu tunalaumu watoto wa sasa hawasikii. Huyu sasa ni mwanamke gani?
Natoka wapi?
Ni yupi? Ni mwanamke gani aliozaa dunia nzima? Huyu sasa ni sisi.
Sasa na hii subra Abla Nahida, mzazi anafaa awe nao kwa kiwango gani?
We kiwango kikubwa. Subra wanakuambia, mfano wa subra maulama wametoa, akasema subra ni kuchukua kikombe cha kahawa ukakitia ile subili. So hiyo subili nusu eh?
Subiri.
Subili unajua vipi chungu eh? Sasa uinue ile subili bila kufinya uso. Uinue, unajikaza, ni chungu. Sasa subra ni chungu na haipatikani rahisi. Ndio maana jaza yake ni pepo peke yake. Sasa malezi yanataka subra, subra kwa kila kitu. Subra kwa kuwapa mapenzi, subra kwa kuwakataza, subra kwa kuwafundisha. Si rahisi mamangu, si rahisi. Wewe mfundishe mtoto mpaka kusikia, kufahamu, afanye lile utakalo, si kazi rahisi. Utafundisha siku moja alafu shauri yenu. Nakwambia ni kuripiti. Kuripiti. Watoto wanasoma kwa kuripiti. Wanakuuliza kitu kimoja, hii nini hii kitabu, hii nini hii kitabu.
Atarudi tena baadaye.
Lakini ukija ukiwa wewe mzee sasa unamuuliza yule yule mtoto, ushafika tena hujiwezi. Babangu hii nini? Mkate mama. Akienda mama hii nini? Mkate. Ninakwambia baba, kwani usikika ninakwambia mkate. Sisi tushachoka.
Kweli.
Lakini kufundisha lazima iwe kuripiti na kuripiti na kuripiti.
Na unapokuwa na watoto zaidi ya mmoja Abla Nahida, maanake pia kuna na ile inakuwa sibling rivalry ambapo watu wanaona maybe baba yuwampenda sana huyu, mama yuwampenda sana huyu.
Yes. Ehe.
So wewe kama mzazi, though watu wanashindana sana katika mazungumzo, husema lazima mzazi una the favorite one, but wakataa.
Ewa. Ndio. No. Mimi nakataa. Mimi nakataa.
But then how do you level it?
Sema.
Like usioneshe.
Usionyeshe. Kuna madhara ya kuonyesha mapenzi baina ya watoto wako.
Okay.
Nabii Yakub alikuwa akimpenda sana Yusuf, mpaka wale watoto wake wengine wakubwa walifahamu eh? Na Binyamin alikuwa akimpenda sana eh? Wale wakafahamu. Na wewe binadamu ukianza kutia kitu shaka shaka na fikra mbaya kwenye akili, pale ushampa fursa shetani kuingia na kukuchezea. Shetani akawaingilia wale watoto wakubwa akawachezea, munaona baba yenu anampenda Yusuf zaidi kuliko nyinyi, fanyeni hii, fanyeni hii, akawafundisha njama eh?
Mapenzi usionyeshe hata kama yuko mmoja unampenda. Na humpendi kwa maslahi mengine, lakini unampenda kwa yule mtoto labda anakuheshimu wewe zaidi, anakusikiliza wewe zaidi.
Mhm.
Lakini tusionyeshe.
Mm.
Usibague. Kuna wazazi najua wanabagua.
Yes, wanabagua.
Wazi wazi wanamwambia mtoto mmoja, wanamfanyia visa mpaka yule mtoto anafahamu kuwa mimi am a black sheep in this family. La, hapa tunafanya makosa. Tunatia chuki baina ya ndugu.
Kweli.
Tunatia chuki.
Kweli, eh.
Sisi ni wazazi na wale ni watoto wetu. Hata inshallah mara nyingine sio wanawake, ukipata mimba hauitaki, utasema accident. Hasa hata ile mimba accident pia usichukie.
Ati accident.
Labda wallahi alazim, maanake yule labda ndio atakuja kuwa kusimamia wewe uzeeni zaidi kuliko wale uliokuwa umejipanga wewe ataka mimba.
Eh. Yaani hiyo accident yule asotarajiwa, hakutarajiwa.
Asotarajiwa. Hakutarajiwa, ameingia sijui ameingia kwa wapi. Mwanamke ana mimba na mwanangu hajafika hata mwaka. Accident, akamwambia kuna accident. Hii neema Mwenyezi Mungu. Sasa yule anaweza kuwa akaekwa, huyu aliingia kwa accident, basi humpi love, hata hujui kama ni mwanao, wewe utafikiri mtoto wa mpangaji, na pia mpangaji afaa tuwape love.
Wallahi. Sasa hapa inanipelekea pia kwenye swali lingine, Abla Nahida.
Naam.
Wapo wazazi ambao ni mahasidi watoto wao?
Wapo.
Subhanallah.
Wapo.
Kweli eh?
Inatufanya tuwe mahasidi ni imani hakuna. Hasad dawa yake ni Qur'ani.
Eh.
Ikiwa Qur'ani twaisoma hatuifuati, hasad itabakia hapa. Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ni dawa. Dawa kwa nani? Shifa lima fi sudur, kwa maradhi yaliyoko ndani ya hapa.
Mm. Naam. Ndani ya moyo.
Sasa yoyote, awe ni mama, awe ni ndugu, awe ni anti, awe ni mtu mwenye hasad kwa mwenzake, hii Qur'ani haijashuka kifuani ikamtibu yale maradhi.
Subhanallah. Naam, ni ule weusi kwenye moyo.
Ehe, ukaondoka uchafu na nini. Unamhusudu mwenzako kwa kitu gani? Au mwanayo mwenyewe wewe umekuwa hasidi mama, au mtoto anakuwa hasidi ya mama. Vipi itakuwa ikiwa kweli kitabu cha Allah tumekijaza kifuani, mamangu?
Mhm. Mhm.
Wallahi tungeishi peponi sote.
Mm.
Lakini kwa sababu tunakipitia pitia, anakuambia Mwenyezi Mungu kuna ghishawa. Ghishawa ni pazia kama zile niqab watu wanavaa, sio? Tunaziita ghashwa.
Mm.
Ghishawa yani macho yanasoma lakini hayaoni aya.
Mm.
Wakar ni kiziwi, uziwi wa masikio, si kama wewe kiziwi, uziwi kwa Qur'ani isiingie ukaifikiria. Sasa huyu mama au baba anayefanya hivyo akawa yeye ni hasidi ya mtoto wake, huyu ya Rabbi tunamwombea dua basi.
Naam.
Maanake tunaomba tuombeane, tuombeane.
Ni kweli. Dua ya mzazi.
Mwenyezi Mungu atushtue kwa yale tunayofanya sio. Yeye ndio ataanza chuki, yeye ndio ataanza ubaya, halafu itakuwa vipi maisha duniani?
Mhm. Hasara kubwa sana.
Hasara.
Tumalizie Abla Nahida katika dakika moja, pengine nasaha sasa kwa mtazamaji wetu kuhusiana na kwa ujumla malezi na vipi tofaa tuishi ndani ya majumba yetu. Karibu.
Wajua dini yetu ni dini ya kusoma, ni dini ya iqra, soma.
Mm. Mhm. Kusoma. Naam.
Ndio kitu cha kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala alomfunza Nabii Adam alayhi salam ni ilmu, majina.
Naam. Mhm.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilmu ya kwanza aliopewa bila sala, bila chochote, soma.
Allahumma salli ala
Na mimi na wewe akatuachia nasiha kuwa talabul ilmu faridha la kulli muslim wa musliman.
faridhatan wa muslimati. Naam.
Sasa mimi nataka malezi yangu nijaribu niyafanye mazuri, ila niingie kwenye ilmu. Dini yangu mimi yanifundisha vipi kulea watoto. Watoto Mwenyezi Mungu ashanipa, lakini mimi nawafanya nini hawa?
Mm.
Mimi nataka kupika, vipi nipike? Mimi nataka kushona, mimi nataka kufanya. Si zote ilmu tutazitafuta?
Ni kweli.
Basi lazima tutafute ilmu.
Na wanasema kuna kauli imetumiwa sana yasema kwamba ukitaka kuwa yani ufaulu katika malezi inaanza hata sio ujauzito, Abla Nahida, kwambia yule unayemtafuta kwa mwenzako katika ndoa.
Naam. Ewa. Ewa. Ewa, hii ni katika pale unatafuta mchumba. Mtoto wa kike anataka kuolewa na mtoto wa kiume naye anataka kuoa. Pale tunapanga, pale ndio tukaambiwa kitu cha kwanza priority ni dini.
Mm.
Mwenye dini sio kuwa mwanamume amvaa kanzu na kofia au imamu wa msikiti,
Aweza kuwa ameazima.
aweza kuwa yale ya show off. Na mwanamke naye amvaa julbabu na ninja na socks na gloves, huyu mcha Mungu. Ucheki ucha Mungu wake, akishaswali afanya nini?
Naam.
Akishafunga Ramadhani inkuisha, leo tukoje? Ucha Mungu wa kuwa afuate amri ya Allah. Ucha Mungu ni ule wanaosema utawa.
Mhm. Tawa
Utawa ni kutii. Kutii ni kufuata amri, lakini amri ya nani?
ni kufuata na ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Sasa hapa unamtafutia, unawafikiria watoto wako, mimi nikizaa, lakini mama yao awe hivi na yule naye baba yao awe hivi.
Awe hivi.
Hawa wanakutana kisawasawa kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Lakini tuangalie hayo mamangu, ila man rahima rabbi. Mwanamume tajiri, mwanamume kabila yangu, mwanamume mweupe, mwanamume mrefu, mwanamume hivi, yote yale hana faida.
Ni kweli, ni kweli.
Mwanamume hana takwa si mwanamume, mwanamke hana takwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamume kapewa zawadi kubwa na Allah alipopewa mke mcha Mungu.
Allahumma salli alayhi. Yes.
Uhakadha hivyo hivyo na mwanamke naye.
Vice versa. Ni kweli.
Yeah.
Shukran Abla Nahida, wakati haunasi.
Na kweli mama.
Ningependa sana mamangu tuendelee, lakini kwako wewe mtazamaji naamini umeyabeba mkobani yamejaa ndi.
Na kweli.
Shukran sana Abla Nahida kwa wakati wako, na inshallah ukitokea tena safari nyingine usitusahau uje utupe mikoba.
Alhamdulillah. Na mimi pia nawashukuru. Alhamdulillah. Inshallah mama, siwasahau. Naomba dua zenu nyinyi na wanaonisikiliza, wanaonitazama, kila mkisikia sauti yangu hii naomba dua. Mwenyezi Mungu anizidishie ilmu, anipe umri wa siha na aikubali kazi ninayoifanya, naifanya kwa ajili yake yeye.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Ilmu amenipa na mimi naitoa.
Amin ya Rab.
Inshallah.
Shukran sana Abla Nahida, shukran sana mtazamaji.
Shukran habibti, shukran.
Kimekuwa kipindi Dira Mwanamke, naitwa Rahma Swaleh. Hadi wakati mwingine, maasalam.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama. Alitunukiwa sura nzima, oh, jigambe msichana.